Ambayo tumekuwa tukikuandalia mwaka huu ili uweze kumakinika, na ni kwamba katika mwaka ambao janga la COVID-19 limekuwa donda sugu katika kila sekta nchini, majanga mengine yameonekana kuchipuka na kutonesha kidonda cha COVID-19. Majanga haya ni ikiwemo mkurupuko wa magonjwa ya kiakili, ongezeko la visa vya ukosefu wa ajira, dhuluma za kijinsia, mimba za mapema pamoja na ukatili kutoka kwa maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu David Muthoka anasimulia jinsi majanga haya yamelemaza taifa, wakati upande mwingine vita dhidi ya mchamko wa janga la COVID-19 vimechacha.
Nyuma ya pazia la COVID-19 yapo majanga ambayo yameonekana kuchipuka, kutawala na kulikwaza taifa. Ni majanga yasiyojua kikomo wala hali ya mhasiriwa, huku yakilemaza kila sekta katika kila pembe ya taifa. Haya ni majanga pacha ya COVID-19. Wakati taifa liliporekodi kisa cha kwanza cha korona nchini mnamo tarehe 13 Machi, ilikuwa wazi kuwa muda si muda ugonjwa wa COVID-19 uliokuwa umeshabisha hodi ungekuwa janga nchini. Siku mbili kabla ya kuripotiwa kwa kisa hicho cha kwanza, Shirika la Afya Duniani WHO lilikuwa tayari limeshapandisha ngazi ya COVID-19 kuwa janga la ulimwengu. Tarehe 13 iliashiria mwanzo wa mwaka kutoka kuzimu kwa Wakenya, lakini endapo ulidhania kuwa COVID-19 ingekuwa mwanzo na mwisho wa masaibu ya mwaka huu kwa taifa, utasamehewa. Katika kipindi cha miezi 9 tangu kisa cha kwanza cha korona nchini kuripotiwa, visa vya matatizo ya kiakili vimeongezeka maradufu. Takwimu za hivi karibuni zikiashiria kuwa mtu mmoja kati ya watu 10 nchini wanaugua tatizo moja au lingine la kiakili. Tafsiri yake ikiwa katika taifa lililo na idadi ya watu takriban milioni 50, takriban watu milioni 5 nchini wanaugua matatizo haya. Hali inakuwa tete zaidi kwa wagonjwa wa kawaida hospitalini, takwimu zikifichua kuwa mtu mmoja kati ya wagonjwa 4 wanaopokea huduma za kawaida hospitalini wana matatizo haya. Magonjwa ya kiakili yaliyosambaa zaidi miongoni mwa Wakenya kama moto nyikani ni ikiwemo msongo wa mawazo, matatizo ya kiakili yanayosababisha wasiwasi kila mara almaarufu anxiety disorder, pamoja na matatizo yanayotokana na utumizi wa dawa za kulevya. Washikadau wanahofia kuwa huenda juhudi za kuokoa jahazi la afya ya akili zikakosa kufua dafu kufuatia kulemazwa kwa sekta ya afya na makabiliano ya COVID-19, ukosefu wa mipangilio kabambe hospitalini kuhusu magonjwa ya kiakili, ukosefu wa sera na sheria inayopatia kipaumbele matibabu ya matatizo ya kiakili na ukosefu wa miundombinu ya kushughulikia visa vya afya ya akili katika hospitali za humu nchini.
It is notable too that there has been a phenomenal increase in mental illness across the country and indeed around the world, which has caused serious national distress and anguish in our families.
Na huku serikali ikiapa kutia kikomo janga hili kabla halijaathiri taifa zaidi, Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake ya 7 kwa taifa mnamo Novemba aliweka bayana baadhi ya mikakati ambayo serikali inanuia kuweka kudhibiti msambao huu, ikiwemo kubuniwa kwa kitengo maalum kinachoshughulikia afya ya akili katika Wizara ya Afya, pamoja na kubuniwa kwa kitengo kingine maalum cha wagonjwa wenye matatizo ya kiakili katika hospitali ya Mathari. Kitengo hicho ambacho kitakuwa cha kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki kinatarajiwa kuwezesha mafunzo na utafiti wa magonjwa ya akili, utoaji wa huduma za matibabu ya akili, huduma ambazo vilevile zitalenga watoto na watu wenye uraibu wa kutumia dawa za kulevya, pamoja na utoaji wa huduma za urekebishaji kwa wanaotibiwa matatizo ya akili.
Watafiti wameshikilia kuwa idadi hizi za kusikitisha huenda zimechangiwa na janga lingine ambalo ni ongezeko la visa vya ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya. Kufuatia pigo la COVID-19 kwenye sekta mbalimbali za uchumi nchini, mamilioni ya Wakenya wamepoteza ajira, huku wachache waliosazwa wenzao wakipigwa kalamu, wakilazimika kuchukua likizo ya lazima pasi mshahara. Sekta zilizoathirika zaidi ni ikiwemo utalii, elimu, uchukuzi, mawasiliano na kilimo, haswa kwa wakulima wanaotegemea soko la kigeni. Kati ya mwezi wa Aprili wakati korona ilikuwa imeshakita mizizi nchini na mwezi Juni wakati kiwango cha maambukizi ya korona kilikuwa kimeshamiri, takriban Wakenya milioni 1.7 walipoteza ajira. Kiwango cha uhaba wa ajira nchini sasa kikiteleza hadi asilimia 10.4 kutoka asilimia 5.2 mwezi Machi. Hali hii imesababisha wengi wa Wakenya kulazimika kukaa nyumbani, hali ambayo watafiti wameonya imechochea kuchipuka kwa janga lingine la dhuluma za kijinsia nyumbani. Kinaya kikiwa licha ya nyumbani kuwa mojawapo ya sehemu tulivu na salama zaidi kwa mtu yeyote, visa hivi vimeonekana kuongezeka kila kuchapo nchini. Kulingana na utafiti wa idara ya kitaifa ya takwimu KNBS, asilimia 23.6 ya Wakenya wameshuhudia au kusikia kisa cha dhuluma za kijinsia kwenye jamii tangu kanuni za COVID-19 zilipoanza kutekelezwa. Haya yanajiri huku nambari ya simu ya serikali ambako visa hivi huripotiwa ikirekodi visa 810 vipya mnamo mwezi Septemba pekee, ongezeko la asilimia 25 kutoka visa 646 mnamo Agosti.
Cases of gender-based violence have increased, mental health issues worsened, and instances of teenage pregnancy have also escalated.
Utafiti mwingine uliotekelezwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Baraza la Idadi ya Watu nchini vilevile ulifichua kuwa asilimia 39 ya wanawake na asilimia 32 ya wanaume nchini wameshuhudia mvutano nyumbani. Majanga ya COVID-19 mwaka huu hayakomei hapo. Ongezeko la visa vya mimba za mapema limeonekana kuduwaza taifa, huku Wizara ya Afya ikidokeza kuwa kati ya mwezi wa Januari hadi Mei pekee zaidi ya wasichana 30,000 waliripotiwa kuwa na mimba hospitalini.
I appeal to all our social institutions, including our religious institutions, to exercise civic responsibility to bring these unfortunate trends to an end.
Na huku wengi wakiashiria kufungwa kwa shule pamoja na marufuku ya kusafiri na ile ya kafyu kama kitovu cha ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa vijana, sababu nyingine imekuwa upotovu wa nidhamu miongoni mwa vijana wenyewe. Katika miezi ya hivi karibuni, mamia ya vijana wamekamatwa wakijihusisha na tabia chwara ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali nchini. Mnamo Juni mwaka huu, vijana 38 walitiwa nguvuni katika eneo la Ogembo, kaunti ya Kisii, walipopatikana wakibugia pombe haramu na kushiriki ngono. Kati ya 38 hao, 34 walikuwa wavulana huku 4 wakiwa wasichana. Mwezi mmoja baadaye, makachero katika kaunti ya Homa Bay walivamia nyumba moja katika mtaa wa Sango na kuwakamata vijana 35 walio kati ya umri wa miaka 13 na 17 waliokuwa wanajihusisha katika ngono. Wiki tatu baadaye, mnamo tarehe 22 Julai, mbio za sakafuni za wanafunzi 26 mjini Kakamega ziliishia kwenye ukingo wa rumande walipotiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya kupatikana vilevile wakishiriki ngono. Lakini kisa kilichoduwaza taifa zaidi ni kisa cha Novemba 21 wakati vijana 44 wakiwemo wavulana 26 na wasichana 18 walikamatwa na maafisa wa polisi kwenye kilele cha anasa katika nyumba moja iliyoko eneo la Mountain View, Kangemi. Misokoto ya bangi, pombe anuwai na mipira ya kondomu zilizotumika iliwalaki maafisa hao Ambao hawakuhitaji kuambiwa kilichokuwa kikitendeka.
I believe parenting is questionable as of now. These children don't come from the same ethnic background, so it cuts across different ethnic communities. And so it is a challenge that as a parent, I would like all parents to sense that there is something that is going on that is not right.
Wiki moja baadaye kizaazaa kilizuka katika nyumba moja iliyoko mtaa wa Kahawa Sukari, Kiambu, ambako vijana wengine 18 walikumbana na mkono wa sheria wakishiriki utumiaji wa dawa za kulevya na ngono. Mswada ule ule, waigizaji tofauti.
Tahadhari ni kwamba wazazi waweze kufanya close monitoring of their children, especially masaa ya mchana. Usiku wazazi wapo.
Lakini kando na kuhusika katika misako mbalimbali dhidi ya visa vya upotovu miongoni mwa vijana, maafisa wa polisi kwa upande mwingine wamejikuta kwenye mizani ya jamii kutokana na ongezeko la visa vya ukatili wa polisi dhidi ya wananchi. Janga lingine linaloonekana kutokana na COVID-19. Wingu hili katili lilianza kutanda mnamo Machi 27, siku ya kwanza ya utekelezaji wa kafyu ya saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi katika kivukio cha Likoni, Mombasa. Wasafiri juu chini kufika nyumbani kabla ya marufuku hiyo kuanza, walianza kushambuliwa na maafisa wa usalama saa 2 kabla ya kafyu kuanza. Mdogo kwa mkubwa, wakazi hao walikumbana na ukatili wa maafisa hao waliowashambulia kwa vitoa machozi kabla ya kuwalazimisha kulala chali ardhini kwa kipindi cha takriban saa nzima. Na hata licha ya gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho kushtumu tukio hilo pamoja na hakikisho kutoka kwa wakuu wa idara ya usalama kuwa kisa hicho ndicho kingekuwa kisa pekee ambacho polisi wanajuta kuhusika, katika wiki 9 za kwanza za kafyu, watu 15 waliripotiwa kuuawa na polisi. Vilevile visa vingine 6 vya mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na polisi vinachunguzwa na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA. Na kama ilivyo hulka ya janga kuu kuchochea kuchipuka kwa majanga mengine madogo madogo, je, taifa litaweza kustahimili janga lingine jipya kando na makovu ya majanga haya pacha ya COVID-19? David Muthoka, TV47.